Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Niwapashe mawili matatu yale ambayo yametendeka. Merry Christmas and a happy, happy New Year 2025. Baada ya vijana zaidi ya watano wa rika ya Gen Z kutekwa nyara na hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, makosa yao makubwa yakiwa ni kuikosoa serikali ya Bwana Ruto. Mashirika, viongozi mbalimbali wameweza kumkashifu William Ruto kwa kuweza kuruhusu kukamatwa kwa vijana wa Gen Z. Tunataka kuweza kuangalia ni akina nani hao ambao wameweza kuzungumza, tuangalie mashirika gani haya ambayo yameweza kuzungumza, alafu tusonge mbele. So ladies and gentlemen, tunaanza na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ameweza kujitokeza na kumkashifu Rais William Ruto kwa kutofuata katiba ya Kenya pamoja na kwa kutofuata yale ambayo aliweza kuapa kutoka kwa uwanja wa Kasarani mnamo mwaka 2022 kwamba atachunga katiba, atawasikiliza wananchi, atamaliza abductions na mambo mengine katika taifa letu la Kenya. Gachagua akizungumza na kituo cha kuandika magazeti hapa nchini cha Nation aliweza kusema kwamba Mr. President, please, you swore to defend the constitution and be the overall custodian of Kenyans' safety. It pains to hear your government deny that it is abducting people, yet evidence is all over. Make Christmas order that all the abducted people lucky to be alive be freed. Huyo ni Gachagua ameweza kumuuliza Rais Ruto hivi, uliweza kuapa kwamba utachunga katiba ya Kenya na utachunga usalama wa wananchi. Inaumiza sana kuweza kukataa serikali yako ama serikali yako kuweza kukataa kwamba haijaweza kujihusisha kwenye utekaji nyara wa vijana wa Gen Z katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo Gachagua akaweza kumuomba kwamba ingekuwa ni vizuri huu msimu wa Krismasi aweze kutoa maamuzi kwamba wale wote ambao wameweza kutekwa nyara waachiliwe kwa sababu ni watoto wa wananchi. The same way watoto wa William Ruto watakuwa abducted, William Ruto akuwe na stress, is the same way wazazi na wao wanakuwa na stress. Number 2 ni Raila Odinga. Kiongozi huyu wa opposition ama kiongozi huyu wa chama cha ODM anakashifu serikali ya Bwana Ruto kwa kuendeleza abductions. Sasa anashangaa. Of course, Raila Odinga ameweza kuzungumza vizuri, but Raila yuko kwa serikali, baba yuko kwa serikali, baba yuko jikoni, baba yuko State House. He can communicate with William Ruto directly. Amwambie aje, acha mambo ya kufanya nini? Kwa abduct wananchi. There is no need Raila Odinga akuje kuzungumza kwa wananchi ili hali William Ruto ni rafiki yake. Angempigia simu direct amwambie wacha kukamata wananchi kuliko kukuja hapa nje alafu anazungumza akikashifu serikali. Exact. Wacha tusemezane tu kweli. We are not even massaging anybody here. Because tarehe 2, I think ni tarehe 2 ama tarehe ngapi? January 2025, Raila Odinga, William Ruto, Museveni watakuwa pamoja upande wa Kisumu. Oh yes, watakuwa pamoja upande wa Kisumu. Meaning they are friends. Raila Odinga could have even called William Ruto amwambie kwamba aachilie wale wote ambao wameweza kukamatwa na hayo mambo. Baba can do that. There is no need ya kuja mbele ya wananchi aweza kusema kwamba nakashifu serikali kwa kuendelea kuwakamata wananchi.
As a country. This year has been very challenging to the people of Kenya. You've had serious economic problems. You've had challenges. You've had demonstrations. Lives have been lost in the course of this year.
Innocent lives. But we have also seen something that we want to see end with this year. The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. So the government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want this kind of primitive things to happen in our country. It's primitive and it's unacceptable completely. So with those many remarks, I want to wish each and every Kenyan, Kenyan families, all the best, Merry Christmas and Happy New Year 2025.
Number 3, mwenye ameweza kukashifu utekaji nyara ambao unazidi kuendelezwa katika taifa letu la Kenya ni shirika la IPOA. Shirika lisilokuwa la kiserikali la IPOA, Independent Policing Oversight Authority, limeweza kukashifu utekaji nyara ambao umeweza kuendelea katika taifa letu la Kenya. Katika barua ambayo wameweza kuituma kuelekea kwa vyombo vya habari, wamesema hivi jinsi ambavyo unaona hapo: IPOA investigation into various abductions incidents. The Independent Policing Oversight Authority is concerned with the rising cases of the abductions of various persons allegedly by members of the National Police Service, NPS. This is after reports of the abductions emerged in mainstream media and in social media. The victims include Mess Bill Mwangi, Peter Mteti Njeru, Bernard Kavuli, and a fourth yet to be identified person as Naomi. Also, number 5, Gideon Kibet, the Kasongo Meme cartoonist. The abduction incidents occurred on various dates in December 2024 across Embu, Nairobi, Kajiado counties, and Nairobi. In line with provision of Section 6A of the IPOA Act, which obligates the authority to investigate any complaints related to disciplinary or criminal offenses committed by any member of the service, rapid response teams were dispatched to areas of incidents, which instruct to obtain all information that may be relevant in unveiling the circumstances surrounding the abductions and whether there was police involvement as generally alleged. Where fault is found, the authority shall make recommendations for prosecution, internal disciplinary action, or any other appropriate relief, and shall make public the response received to the recommendations. Lastly, IPOA notes that it is responsibility of the National Police Service to protect all persons in Kenya against illegal denial of their fundamental rights and the freedoms enshrined in the Constitution through abductions. The authority therefore calls upon the Inspector General of Police to take urgent measures to stop this growing and worrying trend of abductions in the country. IPOA remains committed to being independent, impartial and fair in its operation. So unasikia IPOA, Isaac Hassan ameweza kusema kwamba Kitendo cha utekaji nyara ambacho kinaendelea hapa nchini, ambacho kinakashifiwa kwamba kinatekelezwa na maafisa wa polisi, ni kitendo ambacho hakipaswi. Kulingana na IPOA, wanasema kwamba polisi ndio wameweza kupewa jukumu la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata usalama wa kutosha. So kipindi ambapo wananchi wanatekwa nyara na wanatoweka ni jambo la kusikitisha mno. Kiongozi mwingine mwenye ameweza kuzungumza, wapenzi watazamaji, ni askofu wa Kikatoliki kutoka askofu mkuu wa Kikatoliki kutoka jimbo la Mombasa mwenye anaitwa Martin Kivuva ameweza kuambia President Ruto kwamba aache kuwateka nyara wananchi.
Abduction ama watu kuzolewa au kushikwa kwa sababu ya msimamo fulani au kujieleza kwa uwazi, I think ni jambo limepitwa na wakati, kwa sababu jambo la kwanza, mwakumbuka wakati wa ukoloni, haya ndio yalikuwa yanatokea. Mtu unadhaniwa wewe hata umewaza, umedhani na unachukuliwa, unapelekwa kuumizwa, kufungiwa na kadhalika. Tunamsihi rais, kama ndiye anajua wanaohusika au kama yeyote yule anayenisikiliza wakati huu, it is bringing us back many years before independence, na haya hatatusaidia hata kujenga confidence ya vijana wetu wa kesho. Kwa hivyo njia nzuri ni hata kama anajulikana, mtu huitwa akaonywa, mtu huitwa akashauriwa, mtu hutafutwa kama yupo ameshikika. Na ukweli ni kwamba kwa sababu ya ile hali ya transition ambayo tunayo hivi, watu wengi wanaangalia 2027 itaanza kuhesabika kama njia moja ya kutia watu hofu.
Watano ni Morara Kebaso. Ameweza kutuma ujumbe mrefu sana kuelekea kwa Rais Ruto na mtaniruhusu niweze kuwasomea haraka haraka. Morara Kebaso akasema kwamba William Ruto, don't abduct us for saying you are dead. Honestly, we also don't know if you are alive. Prove to us that you are alive by returning the money that have been stolen from public coffers. Morara anamwambia kwamba hatujui iwapo upo hai. Mbona unakamata vijana wa Gen Z? Kama upo hai, rejesha pesa zote ambazo ziliweza kuibwa. Show us that you are alive by returning the more than 60 dead Gen Zs to their families. They also need to celebrate Christmas like you. Kamwambia kwamba kama upo hai, rejesha wale Gen Zs ambao waliweza kuuawa ukiwa uongozini, na wao wanahitaji kuweza kushirikia Krismasi. Show us that you are alive by vaccinating yourself with the Bill Gates poison. Kuna hii chanjo ambayo anataka kuja kudungia ng'ombe. Morara Kebaso ameweza kumwambia kwamba kama upo hai, tunataka kuweza kuona kwamba umedunga ile chanjo kwenye mwili wako, wala sio kwa ng'ombe. Show us that you are alive by constituting IEBC. Kamwambia kwamba tunataka IEBC iweze kufanya kazi. Morara akamwambia kwamba show us that you are alive by returning Muteti, Mwangi, Kavuli and Naomi to their families. They also want to celebrate Christmas. Kawambia wale wote ambao wameweza kutekwa nyara sasa hivi waweza kurejeshwa. The image they posted of you lying prostrate was a masterpiece of art. I honestly don't know why you failed to like it. I loved it. I even printed it. What is your taste of art, mister? Do you think you will die someday? Don't you think you will die someday? Do you have any option anyway? I'm sorry I forgot. You have been stealing billions to buy external life. Pole basi. So Morara akaweza kumwambia kwamba bwana, penye imeweza kufika Kenya haijui iwapo upo, kwa sababu mambo yameweza kuharibika. Kama unataka kuweza kuambia wananchi kwamba upo hai, nyoosha maneno haya ambayo Gen Z wameweza kulalamikia. What can you tell President Ruto? Kipindi hichi abductions zimeweza kuongezeka katika taifa letu la Kenya. Soma nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.